Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia ijue saa ya kupokelewa kwa dua siku ya Ijumaa. Ijue saa ya kujibiwa dua siku ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, tambueni, fahamuni, jueni wazi ya kuwa inna min ni'amillahi ta'ala alaina an ja'ala lana awqatan tustajabu fihi da'awatuna. Hakika katika neema kede kede, katika neema kem kem za Mola wetu Allah juu yetu sisi ni pale anapotujalia kuwa na nyakati mbalimbali, fursa mbalimbali, time mbalimbali za kupokelewa kwa dua zetu, na taimu na saa na muda mbalimbali wa kupokelewa kwa dua zetu ni nyingi mno. Leo tutaishi na muda moja tu, wakati mmoja tu, na taimu moja tu, lakini fahamu ya kuwa fursa za dua zetu kupokelewa tit for tat, papo kwa hapo, ni nyingi mno. Kwa haraka haraka na kutajieni chache tu kabla ya kukutajieni hii saatul ijaba ndani ya siku ya Ijumaa. Kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dua baina ya adhana na iqama ni tit for tat. Dua thuluthi ya mwisho ya usiku ni tit for tat. Dua unayoomba ndani ya sijida ni tit for tat. Dua utakayoisoma kabla ya kutoa salam ndani ya salah ni tit for tat. Dua kila baada ya kumaliza kuswali ni tit for tat. Dua wakati swala inakimiwa, kad qamati salah, imamu anaanza kusema wekeni sawa safu zenu, pale ukimwambia Allah chochote ni tit for tat. Dua wakati mvua inateremka ni tit for tat. Dua wakati jogoo anawika ni tit for tat. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia, idha sami'tum siyaha dika, mtakaposikia jogoo anawika, fasalu llaha min fadlihi, muombeni Allah kutokana na fadhila zake. Kwa nini? Kwani hakika ya jogoo hawiki ila atakapomwona malaika. Hizi Allah akitujalia tutakuja kuzielezea nyakati zote hizi ambazo kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni nyakati za kujibiwa na kupokelewa kwa dua. Leo naishi na saa maalumu ndani ya masaa 12 ndani ya siku ya Ijumaa, masaa 12 ya siku ya Ijumaa kuna saa maalum dua za waja hupokelewa, dua za waja hujibiwa. Hayo kayasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza sasa katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5295, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 852, hadithi ya Abu Huraira. Anasema Abu Huraira, qala Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, amesema baba wa Qasim, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam, fil jumu'ati sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun qa'imun yusalli fasala Allah khayran illa a'tah. Bwana Mtume anasema ndani ya siku ya Ijumaa kuna risali moja, kuna saa maalumu hatowafikiana nayo, hatokutana nayo mja Muislam aliyesimama kuswali akamwomba Allah kheri yoyote, akamwomba Allah kheri yoyote isipokuwa Allah ni mwenye kumjibu, isipokuwa Allah ni mwenye kumpa. Katika Sahihu al-Bukhari vile vile hadithi nambari 935, na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 852, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna fil jumu'ati la sa'atan, hakika ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa maalumu la yuwafiquha muslimun, Muislamu hatowafikiana nayo, hatokutana na saa hiyo. Fasala Allah fiha khairan, akawa amemwomba Allah khairi yoyote, illa a'tahu iyyah, isipokuwa Allah ni mwenye kumpa khairi ile aliyoiomba. Kama hili halitoshi, katika Sahihu ya Imami Abi Daud hadithi nambari 1048, na katika Sahihu ya Imam An-Nasai hadithi nambari 1389, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, yaumul jumuati 12, siku ya Ijumaa ni masaa 12, la yujadu muslimun yasalu Allah azza wa jalla shay'an illa atahu iyyah, hakuna muislamu yoyote atakayemwomba Allah chochote katika haya masaa 12 ya siku ya Ijumaa, muislamu yoyote atakayefanikiwa kupata ile risali moja, ile saa moja, saat al-ijaba, akamwomba Allah chochote isipokuwa Allah ni mwenye kumpa hicho alichomwomba. Baada ya kukuthibitishieni ya kuwa ndani ya siku ya Ijumaa kuna risali moja maalum, kuna saa moja maalum katika masaa 12, saa hiyo atakayejaliwa akawa anaswali au anamuomba Allah chochote, Allah amemjalia akasadifiana na saa ile, isipokuwa maombi yako yote yanapita bila ya wasiwasi wowote. Baada ya kukuthibitisheni hilo, sasa kitu ambacho kinatakiwa sasa, hii saa, kwa kuwa Bwana Mtume kasema Ijumaa ina masaa 12, katika masaa 12, katika masaa 12 kuna saa maalum, risali moja tu katika masaa 12. Muislamu atakayefanikiwa katika hayo masaa, katika hiyo saa moja ndani ya masaa 12 akafanikiwa kumwomba Allah chochote cha kheri, isipokuwa Allah ni mwenye kumpa, hii saa ya kujibiwa dua na maombi hupatikana katika muda gani ndani ya masaa haya 12?
Wanawachuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana juu ya kauli 11. Zimekuja kauli 11. Kila kauli inasema ni muda huu, nyingine inasema ni muda ule, wengine wanasema ni saa hii, wengine wanasema ni taimu hii. 11 kama alivyozitaja al-Imamu Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zadul Ma'ad juzuu ya kwanza ukurasa 377. Lakini kwa mujibu wa maulama, katika hizi kauli mbalimbali, kauli zenye nguvu ni mbili tu. Kauli zenye nguvu ni mbili tu. Wa asahhu hadhihi alaqwali qawlani, na kauli sahihi zaidi katika kauli zote hizi ni kauli mbili tu, kama dallat alayhi sunna, kama ambavyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilivyojulisha. Ni saa gani sasa hii? Kauli mbili zenye nguvu zinasema. Kauli ya kwanza inasema min julusi al-imami ala al-mimbar, imamu tangia anaingia msikitini, khatibu tangia anaingia msikitini, akasimama akaketi katika kiti akatoa salamu, tangia anaingia ndani ya mimbar mpaka kumalizika kwa swala. Wako waliosema hii saa ndo inapatikana muda huu. Kauli ya pili inasema annaha ba'da salati al-asri, hii saa hupatikana kuanzia swala ya alasiri kumalizika hadi magharibi. Yani salatu al-asri kisha kuelekea magharibi, hapa katikati haya masaa mawili ndiyo saatul ijaba hupatikana. Kwa hiyo kauli zenye nguvu na zenye dalili ni mbili. Kauli ya kwanza, imamu atakapoingia msikitini akaketi kwenye kiti chake, tangia anapanda mimbarini mpaka anamaliza kuswalisha, hapa katikati ndio kuna saatul ijaba, saa ya kujibiwa maombi na dua zetu. Kauli ya pili inasema saa hii hupatikana baada ya kumalizika kwa salatul asri mpaka kuingia kwa salatul maghrib. Sasa sikilizeni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abi Burdata ibni Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma qala qala li Abdullah ibn Umar أسمعت أباك يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في شأن ساعة الجمعة؟ قال قلت نعم. Watoto wa masahaba wawili wanaulizana kuhusu saatul ijaba, saa ya kujibiwa maombi ndani ya siku ya Ijumaa. Mwana wa Abdullah ibn Umar anamuuliza mwana wa Abu Musa al-Ash'ari. Mtoto wa Abdullah ibn Umar anasema, anamuuliza mwana wa Abu Musa al-Ash'ari ya kwamba ewe Burda, hivi umeshawahi kumsikia baba yako mzazi Abu Musa al-Ash'ari akihadithia hadithi yoyote ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na siku ya Ijumaa? Burda mtoto wa Abu Musa al-Ash'ari akasema, sami'tuhu yaqul, nimepata kumsikia baba yangu sahaba mkubwa Abu Musa al-Ash'ari akisema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, sa'atul ijaba, saa ya kupokelewa kwa dua za watu, maombi ya watu ndani ya siku ya Ijumaa, hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-salah, Bwana Mtume anasema saa hiyo hupatikana pale tu imamu atakapoketi kwenye kiti cha mimbar mpaka swala itakapomalizika. Saatul ijaba hupatikana ndani ya muda huo. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 853. Na kupeni sasa ushahidi wa hizi kauli mbili. Kauli ya kwanza inayosema ni pale khutba itakapoanza mpaka swala kumalizika, ndio ile saa hupatikana. Kama ile litosha, Imamu Tirmidhi anapokea katika sahihi yake hadithi nambari 4000, hadithi nambari 490, na Alimamu Ibn Majah pia anapokea kwa nambari 1138 ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, inna fil jumu'ati sa'atan la yas'alu Allah al-'abdu fiha shay'an illa atahu iyyah. Hakika ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa maalumu mja hatomwomba Allah ndani yake chochote isipokuwa Allah ni mwenye kumpa. Masahaba wakauliza, qalu ya Rasul Allah, wakasema ewe mtume wa Allah, ayatu sa'atin hiya, ni saa gani sasa hii ewe mtume wa Allah? Kwa sababu umekwisha tuambia ya kuwa Ijumaa ina masaa 12. Bwana mtume akasema, qal, akasema hina tuqamu salah ila nsirafi minha, saa hiyo ya kujibiwa kwa dua ndani ya siku ya Ijumaa hupatikana pale swala itakaposimamishwa mpaka kumalizika kwa swala. Hadithi zote hizi zinajulisha saa hii hupatikana tangia imamu anapoketi katika mimbar hadi anamaliza kuswalisha. Kauli ya pili ndugu zangu ni ile kauli iliyosema saatul ijaba hupatikana baina ya al-asri mpaka magharibi, baada ya salatul asri hadi jua kuchomoza. Haya masaa mawili haya ya jioni, mwishoni mwa mchana, ndo saatul ijaba hupatikana. Sikiliza sasa, Alimamu Ahmad anapokea katika Musnad kwa nambari 7631 ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna fil jum'ati sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah 'azza wa jalla fiha khayra illa a'tahu iyyahu wa hiya ba'da al-'asri. Bwana Mtume anasema hakika katika siku ya Ijumaa kuna saa Muislamu hatowafikiana nayo, hatogongana nayo, hatokutana nayo, kisha akamwomba Allah chochote isipokuwa Allah humpa kheri alizoomba, nayo ni baada ya salatul asri. Hadithi ya pili hiyo. Isipokuwa hadithi hii min babi amanati ilmi, wanawachuoni wa hadithi wameitia dosari kidogo, wamesema sanadi yake ina udhaifu. Kwa hiyo hadithi ambayo mpaka sasa tunayo ina nguvu kabisa, hadithi ya Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 850 ni ile iliyosema tangia khatibu anapanda juu ya mimbar akaunguruma akamaliza akaswalisha akamaliza pakatikati, chochote utakachomwambia Allah cha kheri ni tit for tat. Ama hadithi iliyosema baada ya salatul asri iko nyingine sahihi, ameipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 1048 na Imamu Muslim kwa nambari 1389, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, iltamisuha akhira sa'atin ba'da al-'asri. Hii Saatul ijaba, saa ya kupokelewa kwa dua zenu siku ya Ijumaa. Bwana Mtume anahimiza, anasema itafuteni baada ya salatul asri hadi kuzama kwa jua. Kwa hiyo hadithi zote hizi mbili zinathibitisha kauli zote mbili zinazosema saatul ijaba hupatikana imma wakati khutba inaanza mpaka swala inamalizika, au kuanzia kumalizika kwa salatul asri mpaka kuingia kwa salatul maghrib. Jua likichomoza, saa hiyo pia imekwisha ondoka. Jua litakapozama, basi saa hiyo pia itakuwa imekwisha zama. Kama ile alitoshi sasa, katika Sunan ya Imamu Ibn Majah kwa nambari 1139, Abdullah ibn Salam anasema, Abdullah ibn Salam hapo nyuma alikuwa ni Myahudi na ni mwanawachuoni mkubwa aliyesoma kitabu cha Allah cha Taurat. Baada ya kusilimu, anasema siku moja tuliketi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna lanajidu fi kitabillah fi yawmi aljumu'ati sa'atan la yuwafiquha 'abdun mu'minun yusalli yas'alu Allah fiha shay'an illa qada lahu hajatah. Ajabu sasa, hii sa'atul ijaba, saa ya kupokelewa kwa dua za viumbe, maombi ya viumbe ndani ya siku ya Ijumaa. Saa hii kumbe imetajwa mpaka ndani ya Taurati ya Musa. Sahaba Abdullah ibn Salam anasema, ya Rasulullah, unajua nilikuwa Myahudi na Taurati ya Musa nimeidadavua vizuri. Ndani ya Taurati ya Musa niliwahi kusoma ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa maalum mja akinyanyua mikono yake juu akamwomba Allah kheri yoyote, Allah ni mwenye kumpa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuunga mkono, kama naam, sahihi kabisa. Angalieni sasa kuonyesha hii saa inatisha, imetajwa mpaka katika Taurati ya Musa na akaitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Abdullah ibn Salam kamuuliza Mtume akasema, qultu ayu sa'atin hiya, Mtume nisaidie sasa, saa hii inapatikana wakati gani katika masaa 12 ya mchana ya Ijumaa? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Abdullah ibn Salam anamwambia Mtume, niliwahi kusoma katika Taurati ya Musa ndani ya siku ya Ijumaa kuna saatul ijaba, saa ya kupokelewa na kujibiwa kwa dua za watu. Ya Rasulullah, hakuna pahala pengine nimewahi kusoma saa hiyo ni saa gani katika masaa 12 ya mchana? Nisaidie, tusaidie, tutajie, turahisishie kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atupambe kwa siha na afya njema, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni mweza juu ya kila kitu. Kipi sasa kilichotokea na yapi sasa yaliyojiri baada ya Abdullah ibn Salam kumhadithia Bwana Mtume ya kuwa Katika Taurati ya Musa imetajwa saatul ijaba, saa ya kupokelewa na kujibiwa dua za viumbe ndani ya Ijumaa. Ya Rasulullah, tutajie hii saa ni saa gani? Bwana Mtume akamwambia, hiya akhiru saati nahar, saa hiyo hupatikana mwishoni kabisa mwa saa za mchana. Mwishoni mwa saa za mchana, mchana kwaheri kuonana ni kuanzia saa 10, 11 kuelekea 12. Kwa hiyo hadithi hii inasema ni kuanzia alasiri mpaka kukaribia kuzama kwa jua. Hadithi zingine zilizotangulia kusema zinasema ni tangia khatibu anapoanza khutba mpaka akamaliza kuswalisha. Abdullah ibn Salam akapata ukakasi kidogo, akasema ya Rasulullah, innaha laysat sa'ata salah, lakini kama ni baada ya alasiri mpaka magharibi, mbona baada ya alasiri mpaka magharibi hakuna, sio muda wa swala, hamna tena swala baada ya kumalizika kwa alasiri, hakuna tena swala mpaka magharibi. Sasa hapa ya Rasulullah inakuwaje? Bwana Mtume akasema, innal abda almu'mina idha salla thumma jalasa la yahbisuhu illa as-salah fahuwa fi as-salah, hakika ya mja aliye mu'mini atakapomaliza kuswali salatul asri akabaki pale pale mpaka jua linazama, hakuna kilichomzuia isipokuwa ile swala aliyoiswali, analeta baada yake nyiradi, adhkar na dua mbalimbali mpaka jua linazama. Bwana Mtume anasema huyo anahesabiwa bado yuko ndani ya swala. Nini maana yake? Maana yake Mtume anasisitiza saa hiyo hupatikana baada al-asri, na jitahidini kila Ijumaa baada al-asri muketi masaa mawili, mpeni Mola wenu ikiwa kweli mna haja na shida mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, nahitimisha kipengele hichi kwa kusema kama ifuatavyo: saatul ijaba, saa ya kujibiwa kwa dua na maombi ya watu siku ya Ijumaa. Wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya kauli zaidi ya 11. Kauli zenye nguvu ni mbili tu. Kauli ya kwanza ni pale khatibu atakapoingia msikitini akaketi katika kiti mpaka anamaliza khutba na anamaliza swala, pale ndio hupatikana saatul ijaba. Kauli ya pili inasema ni baada ya salatul asri mpaka jua linazama. Cha muhimu na cha msingi na kuhusieni na kujihusia mimi mwenyewe, tumuombe sana Allah. Tuna shida nyingi sana, tuna haja nyingi sana, tuna dhiki nyingi sana, tuna tafash nyingi sana, tuna stress nyingi sana. Hakuna wa kutuondolea illa Allah. Allah anasema katika suratu Ghafir, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi niombeni nami nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaotakabbar wakajionyesha wamejitosheleza, hawana mpango na ibada yangu hii ya kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, hao ndio watakaoingia katika moto wa jahannam ili hali wamedhalilika. Na katika Suratul Baqara aya nambari 189 Allah anasema hakuna mtu wakati baina yangu na baina ya mja wangu, hakuna refa baina yangu na baina ya mja wangu, hakuna wasita baina yangu na baina ya mja wangu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Ewe Muhammad, waja wangu watakapokuuliza kuhusiana na mie, Mola wao, muumba wao, mlezi wao, Basi wakae wakijua hakika yangu mimi nipo karibu mno na wao, hakika yangu mimi nipo karibu mno na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu dua ya mwenye kuniomba pindi atakaponiomba. Falyastajibu li, na wao wanijibu kwanza mimi, waniitikie katika yale niliyowaagiza, wakitaka nami niwaitikie. Waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, huenda wakifanya hivyo wakawa ni wenye kuongoka. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah ili hali mna yaqini atakujibuni, kwani Allah yeye ndio aliyotuamrisha tumuombe, kisha akatuahidi ya kuwa atatujibu pindi tutakapomwomba. Allah anakuomba utupambe kwa ikhlas za hali ya juu, utupambe kwa tauhid na aqida ya hali ya juu. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din. Allahumma man arada bina su'an fa ashghilhu fi nafsihi wa rudd kaydahu fi nahrihi waj'al tadbirahu tadmiran lahu ya arhamar rahimin. Allahumma anta ta'lamu a'da'ana min al-insi wal jinni 'adada faqtulhum allahumma badada wa la tubqi minhum ahada wa arina fihim yawman aswada kayawmi fir'auna wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma jazi man bana hadha al-masjid wa man sayabni hadha al-masjid, jazihim kull al-khair wa jazina jami'an kull al-khair. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.